Kalonzo akakuja akamsaidia Mwai Kibaki, akasaidia serikali yake, na hiyo serikali ya Kibaki na Kalonzo ndio ilifanya ile maendeleo ya uchumi haijaonekana Kenya tangu independence. Na sisi tulisahau kulipa Kalonzo hiyo deni iko. Iko. Na sisi ni watu wa kulipa madeni. Tulikuwa na ya Ruto tumelipa, sisi hatuna deni yake sasa. Si tumelipa? Si tumelipa yeye? Tulikuwa tunataka kulipa na installment, tumemlipa the first installment na ameleta madharau. Tumesema hiyo deni imekwi. Sisi hatuna deni yake. Sisi tuko free. Sasa tuko na madeni nyingine kidogo kidogo, ndio tunataka tulipalipe madeni tukae bila deni. Si ndio? Sisi tuko na deni ya Kalonzo na nyinyi. Kwa hivyo mimi nataka niseme tunaongea na kiongozi Kalonzo, mimi na viongozi tunaongea. Na tutapanga vizuri. Na Wakenya wengine kina Eugene Wamalwa, wengine kila pahali huko Masaini. We are talking as Kenyans, tukitafuta njia vile tutajipanga vizuri kwa sababu ya uchumi wa Kenya yetu, na tumalize mambo ya uongo katika hii Kenya. Tunataka hii Kenya isonge mbele. Yangu tu ni kuomba nyinyi watu ya Ukambani, hii uongozi na siasa ni hesabu. Hesabu. Nyinyi mjiandikishe kura. Vile nominated MCA amesema hapa, huyo mama ameongea vizuri, amesema uongozi ni kujiandikisha kura na kupiga. Tukipiga piga hesabu, Kaiser hii ndio uongoze inatakana 50 plus 1. Na nyinyi lazima muongeze kura yenu sasa. Tunataka Ukambani hii, Kitui, Machakos, Makueni, wale wako Taita Taveta namna hii, vijana wote wajiandikishe, majenzi wajiandikishe. Tunataka mtafute, mjaribu 3.5 to 4 million. Mkishafikisha hiyo mnitafute. Mtafikisha? Mtafikisha? Ndio tupige hesabu. Hii maneno ni hesabu, mtu asikudanganye. Ni hesabu. Sisi pale kwetu tunataka kusukuma up to 10 million. Na nyinyi msukume 4. Wengine wasukume, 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 wasukume. I want to challenge you, mjue kama mnataka tukue pamoja kwa serikali. Hii serikali haiwezi kuta wewe ukiwa kwa nyumba.